Jambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja, ikiwa basi namshukuru Mungu kwa umbali huu ambaye ametufikisha, ikiwa ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Karibu tuenende kwa pamoja, nikiamini kwamba ni siku hii ya mwisho ya wiki kwenye kipindi hiki ama kwenye sehemu hii, yani Friday, na tunashukuru Mungu kwa yote ambayo amezidi kututendea. Karibu tuenende kwa pamoja, na hii leo basi nikawa nahisi kwamba tuanze msururu mwingine. Kuna mambo ambayo tumejifunza kuanzia jana kurudi nyuma, kuna msururu ambao tumejifunza pale mambo kadha wa kadha, na ningependa basi tuanze tuingie katika kitabu kingine tuweze kujifunza mengine. Nafikiria na lay foundation leo na tutaendeleza juma lijalo from Monday. Kwa hivyo sikiza kwa makini upate foundation vizuri, na ni katika kitabu cha Danieli tunajifunza kumhusu Danieli. Naam. Karibu tena zaidi VMM, ukipenda Victor Mandala. Kama basi kuna himizo ambazo umekosa pale nyuma, kile ambacho nakusihi pale ni kwamba make sure umesubscribe chini ya video hii, kuna neno tu subscribe. Uklik neno subscribe, then in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale kuna alama ya kengele hapa kando, notification bell. Click your notification bell, itakusaidia kwamba unaweza kuwa notified every other time tukiweka ujumbe hapa na hautabaki nyuma kivyovyote vile. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Niweke comment yako hapa chini, sema tu amen, nijuze pia unatizama ukiwa wapi. Kwa hivyo karibu tuenende kwa pamoja katika kitabu cha Danieli baada ya kusubscribe pale. Kwa hivyo niruhusu tuenende kwa pamoja. Danieli sura 6 mstari wa kwanza hadi wa 5. Daniel chapter 6 verse 1 to verse 5. Maandiko yanasemaje? Mfalme Dario aliamua kuteua wakuu 120 kusimamia mambo ya utawala. Aliwateua pia wakuu watatu, Danieli akiwa mmojawapo wawasimamie wale wakuu wengine na maslahi ya mfalme asije akapata hasara. Muda si muda, Danieli akadhihirika kuwa bora kuliko wale wasimamizi wengine wa wakuu wote, kwa kuwa alikuwa na roho njema. Hivyo mfalme akanuia kumpa uongozi wa ufalme wote. Wale wakuu pamoja na waliwali wakatafuta kisingizio cha kumshtaki Danieli kuhusu mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kupata sababu ya kumlaumu wala kosa lolote, kwani Danieli alikuwa mwaminifu. Hakupatikana na kosa wala hatia yoyote. Mstari wa 5. Ndipo wakapatana hivi, hatutapata kisingizio chochote cha kumshtaki Danieli isipokuwa kama kisingizio hicho kitakuwa kinahusu sheria ya Mungu wake. Naam, Danieli alikuwa ni mtu ambaye alipata kibali tu, na baada ya kupata kibali akawa anafanya kazi vizuri, na alikuwa mtu mzuri tu. Na akiwa mtu mzuri akafika mahali mfalme akataka akachukua viongozi. Unajua kila kampuni unapata kuna wafanyikazi, viongozi wa wafanyikazi, alafu viongozi wa viongozi, alafu unafika mahali ukishachukua viongozi wa viongozi, au umeangalia sasa unatafuta kiongozi wa hao viongozi. Now you see, you narrow down. Angalia kama serikali yetu ilifika mahali rais akaamua, of course kuna mawaziri, kuna nini, kuna makabinet secretary, wote wako hapo. Alafu akafika mahali ili ku narrow down, ako na deputy wake ndio, lakini ako na leader of majority ndio, lakini akafika mahali to narrow down akaleta yule ambaye ni cabinet prime secretary. Cabinet secretary, of course, prime cabinet secretary ambaye ni Musalia Mudavadi kwa sasa nchini Kenya. Kwa hivyo unapoangalia rais alifika mahali akanarrow down, anataka iwe kuwe na chain of communication. Chain ndio si kila mtu anamkujia, atachoka. Kwa hivyo kuna hiyo chain polepole mpaka ina narrow down. Anaweza akitaka kitu fulani kwa department fulani, anaweza akazungumza tu na huyu au anajua huko kuna nini. Kuna jambo nimesikia pahali fulani, anamwambia hivi ni hivi na hivi iko hivi. Kwa hivyo inakuwa rahisi kusuluhisha mambo, inakuwa rahisi kufikia watu wote. Na kwa hivyo napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, naona basi mfalme alikuwa anasonga hivyo akitafuta, let's say alikuwa anatafuta prime cabinet secretary. So akaona yule ambaye anafaa zaidi ni Danieli. Kwa hivyo akawa anapanga kumweka pale, na alipokuwa akipanga, wengine wakaona hapana, huyu hastahili, wakaamua kupanga njama. You know people can agree kuhakikisha kwamba umekuweka chini. Yaani wakafika mahali wakakaa wakasema hapana, Hapana, huyu hatuwezi kubali kwamba awekwe apewe hicho cheo. Kwa hivyo wakakataa, hawezi kubali kwamba huyu apewe. Kwa hivyo wakaamua wakamtafutia makosa. Na swali ambalo najiuliza tu asubuhi ya leo, watu wakikaa, wale ambao labda unafanya nao kazi, wale ambao labda unaenda nao kanisani, wakikaa tu watu watano, watu sita, watu 10, wakae waanza kudiscuss kutafutia makosa, will they fail to find one mistake? Je, watakosa kupata kosa lolote kama vile ilivyofanyika kwa Danieli? Yaani wakiangalia wanaona, huyu anafika kanisani mapema. Waangalia waone huyu ai anakaa vizuri na mke wake. Huyu ai wanaweza kaangalia hayo yote. Hujaidanganya mtu hapo. Hujai kuchukua pesa mtu kakataa kulipa. Hujai, yani watapata kwamba hakuna kosa. Mungu atusaidie. Anyway, acha niachane nayo. Lakini basi naposemezana nawe hivi ni kwamba wakachunguza vile walivyochunguza, wakagundua kwamba kitu cha kumshtaki Danieli hawapati. Wakarudi wakakaa chini tena. Walipokaa chini wakasema pahali tutapata shida ni katika hiyo kumwabudu Mungu wake. Hapo tukimtafutia makosa hapo hatuwezi kosa. Ni heri unipate makosa kuhusiana na kuabudu Mungu wangu. Si kwa sababu eti simwabudu, kwa sababu namwabudu Mungu ambapo mnaona namwabudu ni kama namwabudu sana. Mkifika mahali kama ni kuhusu hiyo, kama ni hiyo, it's okay. Kama hayo ndio makosa ni sawa. Kwa hivyo napoangalia pale ni kwamba Danieli wakafika mahali wakamtafutia makosa. Na baadaye of course walipata makosa walitaka, walipata. Na nikawa natafakari kila mmoja duniani, awe kiongozi asiwe kiongozi, ukimtafutia makosa in one way or another utapata makosa. Mke wako huyo, mume wako huyo ambaye unampenda, ukifika tu mahali ukae hivyo unatafuta makosa, utapata. Kwa hivyo no, wacha tusiende kule. Napoangalia katika swala hili nikawa najiuliza, unajua labda nivalie viatu vya Danieli, na kuna mtu ambaye nataka uvalie pale upate kuelewa, ambao unajiuliza mbona wananichukia? Why do these people hate me? Why? Kwa sababu ushafika mahali mtu anakuchukia na si ya kwamba umemkosea, anakupangia jambo. Do you know waganga, watu ambao wanaenda kwa waganga na kadhalika. Mwingine anaweza enda kwa mganga kwa sababu anataka number one, maybe apate nafasi yako na wivu. Lakini kuna wengine hata chenye anataka hujui, kwa sababu anaenda kwa mganga anataka uteseke tu. Anataka kuroga ukose kutembea, anataka kuroga ufutwe kazi, anataka kuroga ndoa yake iharibike. Na si kwamba ndoa yake ikiharibika utamuoa ama utaolewa naye. Lakini anataka kuharibia tu, ana roho chafu tu. Kuna watu aina hiyo. Na naongea na mtu ambao unajiuliza, why do they hate me? Ni swali unajiuliza, mbona wananichukia na sijawakosea? Mbona wanipangie mabaya na hakuna mahali tunapatana? Ni majirani tu. Yeye amenunua shamba yake amefence. Mimi nimenunua shamba yangu nimefence. Kila mmoja anaishi kivyake. Kila mmoja anafanya kazi yake. Ana shamba lake analima, mimi nalima ya kwangu. Hata labda lake ni kubwa kuliko langu. Mbona ananitafuta? Ana gari lake labda hata ni kubwa kuliko langu. Mbona ananisikilia vibaya? Yaani unajiuliza maswali, unaangalia unashinda, mbona huyu mama Kambo ananichukia na ile hali mamangu hata aliaga dunia hayupo, mbona ananichukia? Kwani nimekosa nini? Mimi ni mtoto tu, hata kazi sina, mbona ananichukia? Na ana watoto wengine wake wengi, hata siwachukii, nawapenda kama ndugu zangu na dada zangu, lakini mbona ananichukia? Mbona huyu mzee ananichukia ile hali naambiwa ni baba yangu na ananichukia? Mbona? Mbona nachukiwa? Why do they hate me? Naongea na mtu ambaye una hilo swali. Unajiuliza pale kazini kuna kimtu tu, hamtoki mahali pamoja, hamjuani vizuri, mmepatana tu kazini na anakuchukia. Labda hata leave alone, labda anaweza kuwa hata ako juu yako. Kwa hivyo unaangalia unashindwa, huyu ako juu yangu, sasa ananichukia kwa nini? Ama ako chini yako, anakuchukia kwa nini? Unajiuliza ananichukia kwa nini? Huelewi kwa nini. Na hii leo ningependa basi kufafanulia kwa kidogo kulingana na kisa hiki. Ukimwangalia Danieli alikuwa amekosea wapi? Danieli yeye alikuwa anachapa kazi yake tu na akapendwa na bosi. Na hivyo mara nyingi kuna watu sasa hivi napoongea, ulifutwa kazi kimakosa tu, yani kiuongo uongo tu, kwa sababu ulikuwa unafanya kazi vizuri. Eti kisa na maana umependwa na bosi. Unasema huyu anajipendekeza kwa bosi. Wanaanza kusema maneno, unajipendekeza kwa bosi. Na si kujipendekeza, you're just doing your best. In all you do, do it as if you're doing unto the Lord. Kwa sababu umeokoka. Kwa hivyo unasema wacha nifanye ni kana kwamba namfanyia Mungu. Kwa hivyo unataka kuchapa kazi. Na ili hali mwingine anakuambia pale Unajipendekeza kwa bosi. Napoangalia naona mtu ambaye anajiuliza maswali mengi. Lakini nahisi kuambia kwamba usikate tamaa.
Usikate tamaa. Sababu ya wewe kuchukiwa, sababu ya wao kuchukia. Ukimwangalia Danieli, Biblia inasema vipi katika kitabu hiki? Mstari wake wa 3. Muda si muda Danieli akadhihirika kuwa bora kuliko wale wasimamizi wengine. Kwa hivyo unachukiwa kwa sababu wewe ni bora kuliko. You are better than them. In whatever sphere, in whatever area, you are better than them. That's why they hate you. Kama ulikuwa unajiuliza kwa nini wanakuchukia, kuna mtu mmoja alisema, why are they backbiting you? Because they are at your back. You are in front. You are leading them. You are, yani hata kama hauna cheo, unawaongoza. Iwe ni pale kanisani wanakuchukia kwa sababu uko mbele yao. Iwe ni kwenye pahali unafanya kazi, iwe ni kwa familia. Kuna watu wanachukiana, ndugu na dada, watu mmoja, baba mmoja, mama mmoja, lakini unafika mahali wanachukiana kisa na maana. Nasema aka kadogo kanajisikiaje? Kumbe ni kiroho cha shetani tu, kwa sababu wameona kwamba uko mbele yao. Mwangalie Yusufu. Yusufu alifika mahali ni baba mmoja mama mmoja, wako pale wametulia. Alafu kilichofanyika pale ni kwamba Yusufu akawa anaota ndoto, na hizo ndoto ikawa zinaonyesha kwamba ako juu yao. Wakasikia vibaya, wakamchukia. Walimchukia si kwamba alikula chakula chao, si kwamba alikuwa amechukua nafasi yao. Ni kwa sababu tu waliona huyu nyota yake ni kama inang'aa, anaenda kupanda juu, anaonekana kama atatushinda, alafu amependwa na baba sana. Hey, wakazidi kumchukia zaidi. Kwa hiyo basi unaweza kuwa unachukia kwa sababu you are better than. Of course many, many times huyo mtu anayekuchukia anakuchukia because you are better than him or her. Popote pale alipo, you are better than him or her. Kwa hivyo basi ninapoangalia pale ni kwamba na vile vile pia umefanya kazi yako vizuri. Does it mean kwamba ili wasinichukie nifanye kazi vibaya? Don't be tempted to do that. Unajua mara nyingi tunajaribu, unasema nikifanya vizuri sana wataanza kuona najipendekeza, watanichukia. Kwa hivyo nataka kufanya vibaya. Usifanye vibaya kwa sababu unataka wakupende au watakupenda. Wale watu wa roho chafu tu ni roho chafu. Whether you do good or not, watakuchukia tu. Lakini chuki pale pa kuanzia inaanzia tu pale ambapo unafanya vitu vizuri. Kwa sababu you are doing things good in a good way and you are better than them. Ha. Wanakuchukia. Kwa hivyo wewe ambaye ulikuwa unalia pale unajiuliza, wacha nikwambie, usifanye maovu kwa sababu yao, usicompromise kwa sababu yao. Fika mahali, do what God has sent you to do. If God allows it, then ni yeye ameruhusu. So long as you're doing the right thing and refuse kupelekwa hapa kule na shetani, hapana. Kwa hivyo weka msimamo, lakini fanya hivi, usicompromise kwa sababu wataka kupendeza watu. Ukose kufanya vyema, una compromise kazi yako kwa sababu, hapana. Just do your best na muamini Mungu atakutendea. Kwa hivyo kwa wewe ambao ulikuwa unajiuliza mbona wananichukia, ni kwa sababu ukiona wanakuchukia hivyo sana, you're on the right track. Unafanya yaliyo mema, endelea. Usichoke katika kutenda mema, maana at the appointed time utakuja kuvuna kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo basi katika mstari ambao tumesoma, Biblia inasema pale katika mstari wake, wale wakuu pamoja na waliwali wakatafuta kisingizio cha kumshtaki Danieli kuhusu mambo ya ufalme. Kwa hivyo wakatafuta kisingizio, watatafuta visingizio. Wanataka kuharibia ndoa yako, wanatafuta visingizio. Wanataka kuharibia kazi yako, promotion yako, nafasi yako, wanataka kuharibu, watafuta visingizio. Wanataka kuharibia biashara yako, watafuta visingizio. Wanataka kuharibia afya yako, watafuta visingizio. Watafuta visingizio tu, alafu akishapata ndio basi waweze kushughulikia vizuri. Kwa hivyo nahisi kuambia asubuhi ya leo kwamba usikate tamaa. Ndio watakuchukia, lakini Bwana yu pamoja nawe. Anasema kwamba he will never leave you nor forsake you. Hata kama wamekutenga, wamekutafuta maneno, atakuja at the right time. What happened to Daniel? Tutakuwa nazidi kusoma zaidi tupate kujua yaliyotokea. Lakini asubuhi ya leo nahisi kuambia kwamba usikate tamaa na usicompromise kwa sababu yao. Shikilia pale. Ndio, mbona unajiuliza mbona wanakuchukia? Ni kwa sababu you are better than them. That's why wanakuchukia. Ni kwa sababu you are doing your best and yet wanataka compromise. That will not happen. Shikilia Kristo, kuwa na msimamo na Mungu atakutenda wema. Kwa hivyo popote pale ulipo, unaweza kuwa unachukiwa, iwe hata kwa ndoa yako. Sometimes mtu unajua kuna watu ajabu. Mume anaweza chukia tu mke. Unashindwa hii chuki imetoka wapi all of a sudden? Ni kwa sababu mke kumbe amepata promotion kazini. Sasa anapata pesa nyingi kuliko, kwa hivyo anakuwa insecure. Na kule kuwa insecure anamchukia. Ni kwa sababu this lady is doing better than him. Hey. So he's insecure. Wacha za ovyo. Wacha tumtazamie Mungu. Ikija si ni yenu nyote. Mlisema nyinyi ni mwili mmoja, for better for worse. Kwa hivyo utajiri ukija furahia. Usije ukamchukia mwenzako. Usije ukamwombea mabaya.
Mungu akutende wema. Niruhusu nifike pale Ijumaa ya leo, tuendeleze hapo siku ya Jumatatu panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usikose, tuendeleze pale, itakuwa vema zaidi. Hapa chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, hapa chini kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then kuna notification bell hapo kando, alama ya kengele, just click pale, then copy the link hapo juu and share, weke comment yako pale na Mungu akutende wema. Toka kwangu hapa VMM ukipenda Victor Mandala, ningependa kuambia vile vile ukitaka kusemeza nami, ungependa tuombe kwa pamoja, tutiane moyo, au ungependa kuwa baraka kwangu, wasema Victor, ningependa kutuma support yangu kwako ili uzidi kumtumikia Mungu na zaidi uzidi kuwa baraka kwetu, tuma pale, ama wasema kwamba kutumia kikombe cha kahawa utulize koo, ni sawa. Kwa hivyo nambari yangu ya simu ya M-Pesa ama nambari yangu ya simu kwa ujumla ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Subscribe. Na katika yote nikwambie hivi, wewe ambao unajiuliza why do they hate me, mbona wananichukia na sijawafanyia chochote? Si lazima wafanyie chochote ndipo wakuchukie, ila tu ni shetani. Ulipookoka, maisha haya pia ni vita na ni safari. Kwa hivyo acha tumtumainie Bwana, lakini zaidi ya yote wanakuchukia kwa sababu you are better than them. Usikate tamaa, chuki yao wache kutie moyo zaidi, ujue kwamba oh, kumbe I'm better than them. Panguza tope kama kuna uchafu, songa mbele na Mungu atakutenda wema. So wanakuchukia kwa sababu you are better than them, na una feel threat na unapendwa na mdosi. Wachana na kwao, tumaini Mungu atakutenda wema. Subscribe. God bless you. I love you all. Bye bye.